Biblia inasema hivi,
The Bible says,
usimwache elimu afanye nini? Aende zake.
don't let education go out of your way.
Kwa hiyo jambo la msingi
So, the very important thing for you and the information or the message I'm going to give you
kwenu ninyi na ujumbe unaowapeni ni cha kwanza elimu,
is first, education.
Cha pili elimu,
Second, education.
Cha tatu elimu, Cha nne elimu, Cha tano elimu, Cha sita elimu, Cha saba elimu, Cha nane elimu, Cha tisa elimu,
Third thing, education. Fourth thing, education. Fifth thing, education. And sixth, education. Seventh, education. Eighth, education. Ninth, again education.
10 ni elimu.
And 10th, education.
Ni kwa nini nasema elimu?
Why am I saying so?
Kwa sababu elimu ndiyo itakayosababisha mtoke katika mateso ambayo mlionayo sasa hivi.
Because education is what will make you go out of way where you're surviving right now and have your breakthrough.
Na elimu sio katika njia mbili.
And education is in two ways.
Kuna elimu ambayo katika nani ya kwenda shuleni,
Education, we call it formal education,
na kuna elimu ambayo inatakiwa usome mambo ya Mungu,
and biblical education.
kwa sababu hapa tuna watoto wa Kiislamu
Because here we have Muslim kids and we have Christian kids.
na tuna watoto wa Kikristo. Kwa hiyo wote tunawafundisha neno la Mungu ili waweze kujua Mungu.
We all